Kilomita 1185 kutoka Dar es Salaam hadi Mpanda Town kwenye mkoa wa Katavi, Tanzania. Barabara Boy Millard Ayo nimezifata habari kubwa tano za Mpanda, yakiwemo mahojiano na mwanaume aitwaye Athumani Yengayenga mwenye umri wa miaka 35, fundi ujenzi aliyeibua gumzo baada ya kuoa wake watatu kwa mpigo ndani ya dakika 30.
Huo baba harusi saizi umeshaisha eh?
Ni mahojiano ambayo yatakuwa na episode zisizopungua tatu. Ya kwanza na ya pili ni yeye atazungumza kwa sababu gani amefanya hivyo na ilikuwaje, lakini episode ya tatu watazungumza wake zake wote watatu kwa pamoja. Nimepata nafasi ya kukutana nao wote wakiwa kwa pamoja. Ni wanawake waliochangamka kinoma noma, na hata wakiwa pamoja pia wanaonekana wameelewana. Maswali na majibu yote unayoyataka yanaanza kupatikana kuanzia sasa kwenye hii episodi ya kwanza na Athumani Yengayenga. Wewe bwana uko freshi?
Mimi niko fresh.
Vitu vinaenda?
Vitu safi.
Mzee umekuwa gumzo ujua, umetrend taifa zima baba.
Ah, kivipi sasa?
Kwa sababu ya tukio ambalo umelifanya, kuoa wake watatu kwa wakati mmoja. Umejiona lakini mtandaoni, wewe unapita pita kwenye mitandao?
Napita na watu wananiambia, lakini mimi nachukulia yani kawaida tu, lakini watu wengi sana wanalizungumzia hilo swala.
Okay. Wewe uko kwenye mitandao gani?
Mimi sana sio mpenzi sana wa kutumia mtandao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo bando lako wewe unalilipiga kwenye kitu gani?
Bando langu mara nyingi huwa linakufa tu bure. Yaani kisha nunua bando mara nyingi labda na peruzi peruzi kidogo, WhatsApp na YouTube kidogo, inaobakia waga linakufa humo humo.
Okay, Athumani, majina yako kamili ni Athumani Juma Yengayenga.
Naam.
So Yengayenga ni jina la ukoo.
Yengayenga jina la ukoo.
Okay. Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi mwenyeji wa mkoa wa Katavi, lakini mzaliwa wa Tabora.
Wa Tabora. Kwa hiyo ni Mnyamwezi kwa kabila.
Mimi Mnyamwezi halisi kwa kabila.
Kwa kabila. Baba mama.
Hapana, mama Mbende, babangu Mnyamwezi.
Wabende ni wa mkoa gani?
Wabende ni watu wa mkoa wa Katavi.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyozaliwa Tabora, maisha yako yalikuwaje baada ya kuzaliwa Tabora?
Nimezaliwa Tabora pale, maisha yetu tuseme familia yetu yakawa hivyo, kwa sababu babangu amefariki akiwa na mimi nikiwa na umri wa miaka 9. Kwa hiyo tumebaki pale hivyo nyumbani, familia yetu tumeishi na mama. Baada ya siku ya siku maisha yakawa hivyo hivyo, mama akaondoka akaenda zake Dar es Salaam, tukabaki sisi pale kama watoto watupu. Kwa mmoja mmoja akawa anaondoka kwenda kutafuta maisha. Akifikia kipindi kwamba atafute maisha anaondoka. Basi ndio kama hivyo mimi nikasema ngoja niwafuate wakubwa zangu Mpanda, nikawa nimefika, nimekuja huku Mpanda, nikaendelea kutafuta maisha.
Okay. So kwenye familia yenu mko wangapi?
Kwa upande wa baba tuko watoto 28. Kwa upande wa mama tumezaliwa 14, lakini tulipo hai tuko 8.
Okay. So baba alikuwa na wake wangapi?
Babangu alikuwa na wake 8.
Okay.
Yeah.
Sawa. So aliwaoa wanne kidini kama inavyotakiwa?
Hapana. Babangu alifanikiwa kufunga ndoa moja. Ila wanawake wengine wote alikuwa anafungishwa ndoa za kimila.
Na mama zako 8 wote wako hai?
Hapana, mama zangu ambao waliopo hai mpaka saizi wapo 4, ila wengine washafariki.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo ulihamia Mpanda mwaka gani ukiwa na miaka mingapi?
Nimehamia Mpanda nikiwa na miaka 14.
Okay. Sawa, elimu yako umesoma wapi na wapi?
Nimesoma shule ya msingi Kangeme, kata Ukumbisiganga.
Okay, hapa pa Mpanda.
Hapana, Tabora.
Tabora. Sekondari?
Sekondari sijasoma.
Okay, kwa hiyo uliishia darasa la 7.
Yes.
Okay, sawa. Umri wako?
Umri wangu mpaka saizi na miaka 35.
Umezaliwa mwezi gani, tarehe ngapi?
Nimezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 8.
Kwenye familia yenu kuna mtu mwingine ambaye ana wake wengi?
Hapana, hiyo haitokea. Haijatokea, wote wana mke mmoja mmoja. Wote wana mke mmoja mmoja.
Mshua tu ndo alikuwa na wake 8.
Baba tu ndio ana wake 8.
Baba yako ni role model wako?
Hapana.
Ni mtu ambaye unapenda kuiga matendo yake, unajifunza kutoka kwake?
Baadhi ya matendo najifunza kutoka kwake, lakini sio yote. Baadhi kidogo najifunza kutoka kwake.
Okay. Kama matendo gani ambayo unapenda kujifunza kufuata nyayo za baba?
Cha kwanza kabisa babangu alikuwa hapendi kuchagua kazi aina yoyote alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa anajishughulisha na kutungika mizinga, alikuwa anajishughulisha na kuchana mbao, alikuwa ni mjenzi, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mvuvi. Vile vile akawa ni mtegaji wa wanyamapori. Kwa hiyo alikuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo kama katika shughuli zake zile, vile vile alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na vibanda vibanda na nini, tu hoteli. Kwa hiyo mimi napenda vivyo kujishughulisha. Kama alikuwa anajishughulisha marehemu mzee.
Okay. Jina Yengayenga, ulishawahi kuulizia maana yake ukoo inamaanisha nini?
Jina Yengayenga sijaulizia kwamba ukoo unamaanisha nini, kwamba jina Yengayenga linamaanisha nini. Ila nilimuulizia tu, nilimuuliza shangazi, nikamuuliza mama, kina Yengayenga wametokea wapi? Chimbuko lao wapi? Akaniambia kina Yengayenga bwana ni watu wa Kongo. Kwa hiyo marehemu babu, mzaa baba ni Mkongomani, alitokea Kongo. Baada ya kuona machafuko kule yamekuwa makali, akakimbilia Mpanda. Kufika Mpanda hapa akaenda Ugara. Hapo Ugara ndio akaenda sasa kuanza kutengeneza maisha mapya.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa bwana, hongera sana kwa tukio lako la kuoa wake watatu kwa siku moja kwa mkupuo.
Asante sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana sio mshabiki sana, ila naipenda Yanga.
Unaipenda Yanga? Okay, nje?
Nje, yani nje kusema kweli klabu ninachoshabikia hamna, labda timu ya taifa ya Ufaransa.
Ya Ufaransa.
Ya Ufaransa.
Okay. Lakini klabu una shughuli nazo?
Hapana. Kwanza sizielewi. Na kwa niko busy sana, kwa sizielewi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa. Wake zako wana umri gani? Mke wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Mke wa kwanza ana umri wa miaka, huyu niliofunga naye ndoa, ana umri wa miaka 32.
Ndio.
Anaifuatia ana miaka 30, ana miaka 30.
Kwa hiyo
Huyu mwingine ana umri wa miaka 20.
20. Kwa hiyo wa mwisho ana miaka 20.
Miaka 20.
Okay, sawa sawa. Bana, kwenye harusi yako wakati unaingia ukumbini ulikuwa unacheza kwa furaha sana. Najua ni kawaida kwenye harusi, ni siku yako kubwa, unasherekea. Kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakisherehekea kwenye ile dance, kwenye ile furaha?
Pale nilikuwa nasherehekea vitu vingi. Vitu vingi sana vilivyofanya siku nisherekee. Cha kwanza kabisa kilifanya nisherekee, wale wake zangu nilipokuwa nao mle ndani, tumekaa, nikawa nazungumza nao, sikutegemea kama wao jambo kama hilo la kwenda kufunga ndoa watu watatu watalipokea kama jinsi nilivyoliona. Kwa hiyo nilijisikia furaha kupitia hilo. Lakini vile vile na wenyewe nikawaangalia muda tunaanza tumepanga ratiba ya kuingia ukumbini, tukafika pale ukumbini, tukasema sasa jamani, hapa tunaingia kwa staili gani ukumbini? Wakasema sasa hapa mume wetu ili mambo yawe mazuri ukumbini, tupate kidogo kamnywesho ili tuweze kuchangamka. Nikamwambia sasa mkipata kamnywesho mtaingia na muziki gani? Kwa sababu sisi tukipata kamnywesho muziki wote utakao kuja, hata iwe sebene, sisi tunatoka nayo. Nikasema basi sawa. Kwa hiyo labda kamnywesho pale kidogo, wakatupia kabia kamoja kamoja kidogo, wakawa wametuhitaji ukumbini, ndio tukawa tumeingia. Kwa hiyo pale tulichangamka. Cha kwanza kabisa ni furaha, sio kusema kwamba kamnywesho, hapana. Tulichangamka kwanza na furaha, yani mapokelezi ya ndoa tulipokea vizuri. Kwa hiyo tukajiandaa vizuri, ndio maana tuliingia tumechangamka.
Okay.
Yes.
Okay. Kuna sababu nyingine pia ulivyokuwa unacheza ulijiachia sana yani. Noma kabisa yani. Yaani da mwana ulikuwa unatamba.
Sababu ya kujiachia nyingine, sababu ndio maana sababu ni nyingi. Sababu ya kujiachia nyingine kwa sababu baada ya kuwa naingia ukumbini, watu wengi waliokuwa pale ukumbini walikuwa hawategemei kama watatuona tuko watatu. Yaani kuja kutuona tuko watu wane kati ya mimi na wake zangu watatu, hilo swala walikuwa wanalisubiria sana. Sasa ikaona ili kwamba na wenyewe wachangamke, ina kwanza mimi mwenyewe nitakiwa niwachangamshe. Kwa sababu nikisema kwamba mimi ni poe na wenyewe watasema huyu jamaa naye huyu vikwaje kazidiwa mzigo. Kwa hiyo inabidi nichangamke mimi ili waone kabisa kwamba niko free.
Okay.
Yes.
Sawa, tunajua kwenye kawaida ya desturi zetu tunakuwa tuna kamati za harusi ya kuandaa tukio.
Naam.
Kamati yako ya harusi ilichukua muda gani kuandaa? Kwanza ilikuwepo kamati ya harusi?
Kamati ilikuwepo.
Ilichukua muda gani kuandaa? Mlikuwa mnakaa vikao kwa siku ngapi kabla ya harusi?
Kamati tulikuwa tunakaa siku 7, siku 6 ya 7 tunaweka kikao. Na palikuwa na changamoto kwenye kamati kwa sababu iliwachanganya sana hii harusi.
Mm.
Kwa sababu wenyewe wakati naanza kuandalia moja kwa moja kamati, nilipowaomba kamati kama kamati, wao kabisa wenyewe walijua kwamba ni mke baba bibi harusi mmoja na baba harusi mmoja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ila baadaye baada ya kuambia kwamba bwana patakuwa na harusi watatu alafu na baba harusi mmoja,
Eh. Mm. Mm.
ilikuwa ni changamoto kwao kwamba tutawapangaje kwenye viti, itakuwa kuwaje, wataingiaje ukumbini. Kwa hiyo mambo yalikuwa kila ikifika siku ya kamati inakuwa ni mambo mengi. Kwanza kudosoa dosoa, tunawapangaje, huyu mpambaji atawapambaje.
Mm.
Mimi nikamwambia bana, kama itashindikana kuingia watu watatu ukumbini basi waingie wawili. Lakini ndugu wa hilo swala walilikataa, wakasema hapana, tukisema kwamba waingie wawili, huyu mmoja aliyobaki nyumbani atajisikia vibaya. Kwa hiyo inabidi tunapotoka msikitini watatu basi na ukumbini fanyaje?
Mm.
Tuingie watatu, wenyewe waingie watatu na wewe utakuwa peke yako. Haya, tunawapangaje sasa pale kwenye kiti?
Mm.
Wakasema sasa kumbe wewe kama baba harusi utajua mwenyewe kwamba utakaa wapi, ila tunataka maharusi wapewe viti vyao wakae. Ndio maana hata ukiangalia vizuri pale ukumbini kwenye viti, nilikuwa nakaa sehemu yoyote. Mara nakaa huku, mara nahama nahamia huku, mara nahama nahamia huku. Kwa sababu mimi nilikuwa sina kiti maalum, sasa nitakaa wapi? Na wote ni wake zangu, na wote nawapenda.
Eh.
Sasa
Eh, noma sana.
ndio hivyo.
Okay. So vikao vilikaa kwa siku ngapi unasema? Yaani mlianza maandalizi ya harusi kwenye kama kamati siku ngapi kabla ya kufunga ndoa?
Naam. Maandalizi ya harusi yamechukua takriban siku 60, sasa na miezi miwili.
Miezi miwili. Okay. Na kamati muda wote huo ilikuwa inajua ni ndoa ya wake watatu.
Na kamati ilikuwa inatambua hivyo kwamba ndoa ya wanawake watatu.
Okay. Bajeti ya harusi yenu ilikuwa ni kiasi gani?
Bajeti ya harusi ilimgharimu shilingi milioni 6, yani kama kamati jumla.
Eh.
Kwa sababu mimi mwenyewe waliniambia kwamba natakiwa nipatikane shilingi milioni 2 ya kwangu, na wenyewe wajitahidi ipatikane shilingi milioni 4, lakini hiyo ile ilipatikana na ilizidi.
Mhm. Ah.
Hiyo ile ilipatikana milioni 6, lakini tena ilizidi zaidi kwa sababu watu walikuwa ni wengi zaidi na zaidi.
Ulikuwa na watu kama wangapi wamehudhuria?
Watu kama 360 hivi walioingia ukumbini.
Mm. Okay. Na watu walichangia.
Na wote walichangia
Okay. Sawa. Kiwango cha chini cha mtu kuchangia ilikuwa kiasi gani?
25,000.
25,000. Okay. Na mtu ambaye alikupa hela nyingi zaidi kwa kadi moja alichangia kama kiasi gani?
Alichangia shilingi 50,000 kwa niaba ya Dabo.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo mtu ambaye alitoa mchango mkubwa sana alitoa 50,000. Okay. Unasema kwenye ukumbi wake zako walipangwa.
Naam.
Kila mtu alipewa sofa lake, kiti chake, ulikuwaje?
Palikuwa na kiti
Mhm.
kikubwa ambacho kuwa walikaa maharusi watatu, alafu na kingine kidogodogo ambacho kwa ni kamie.
Mhm.
Sio sofa, ni viti ambavyo kwa vilikuwa vimedesigniwa.
Ni viti. Wote walikuwa wamekaa sehemu moja au walikuwa wametenganishwa kiasi fulani?
Wakati tunaingia tulitenganishwa. Wawili walikaa kulia, mmoja akaa kushoto, mimi nikaa katikati.
Mm.
Lakini baadaye baada ya shema shema zinaendelea, mimi nilikuwa nabadilishwa na nakaa hapa na hama na hamia hapa. Ila wakati tunaingia ndio tulipangana hivyo.
Okay. Na ndugu wa maharusi walikaaje?
Ndugu wazazi kama wazazi walikuwa na meza yao ambayo ilikuwa ni meza ya mduara, viti vimezunguka.
Especially wazazi.
Kwa hiyo kila wazazi kwa upande wa mwanamke walikuwa na meza yao, na wazazi tena upande wa mwanaume vile vile wenyewe walikuwa na meza yao ya mduara, wamekaa wameizunguka meza.
Mm.
Alafu ndugu na jamaa na marafiki pamoja na kamati na wenyewe vile vile walikuwa na meza zao. Ndivyo ndio ukumbi jinsi ulipopambwa.
Okay. Kwa hiyo wazazi wa wake zako wote watatu, nikimaanisha baba, mama, baba, mama, sita, walikaa meza moja.
Walikaa meza moja.
Okay. Na wote ni wazazi wao halisi au ni walezi?
Kuna wengine walikuwa na wazazi halisi pale pale, lakini vile vile kuna wengine walikuwa na walezi.
Kwa hiyo katika wake zako watatu, wake wangapi walikuwa na wazazi wao halisi, baba na mama, baba na mama?
Mmoja tu ndio alikuwa na wazazi wake halisi, bibi mkubwa.
Okay, mke wako mkubwa.
Mke wangu mkubwa.
Au wengine?
Walikuwa na walezi.
Na ni kwa sababu gani?
Unajua
Mm.
Jambo kama hili la ndoa kwa upande wa wazazi sikutaka kuwashirikisha kwa sababu nilibeba mimi kama mimi.
Wazazi wa wake zako.
Wazazi wa upande wa wanawake nao nataka kuwaoa.
Kwa sababu gani?
Sikuwashirikisha, nilibeba mimi kama mimi kwa sababu mipango za ndoa na mipango za sherehe kwa ujumla nilizipanga mimi peke yangu. Kwa sababu wao kama wao walichoniambia kwamba nilipe mahari na baada ya kulipa mahari waniruhusu nifunge ndoa. Kwa swala la kuja kwenye sherehe ni swala ambalo niliandaa mimi na nikawaomba kwa niaba ya kuwakaribisha. Sasa mtu ukimkaribisha hajajiandaa, yeye anaweza akaja, aidha akatuma mtu mwingine kwa niaba. Kwa wenyewe kitu chokifanya ni kwamba walituma watu wengine kwa niaba yao.
Okay. Na haikuwafanya nyinyi muone kama hawajawapa uzito pengine, unajua?
Hapana. Haikuwa uzito kwa sababu jinsi walivyolipokea na jinsi lilivyokwenda lilikuwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo sikuona kama wametutenga au nini.
Okay.
Ilikuwa vizuri tu.
Hapa tuko kwenye makazi ya mmoja kati ya wake zako.
Naam.
Ni mke yupi anakaa hapa?
Hapa anakaa Bikati, mke wangu wa kati kati.
Bikati. Mke mkubwa anaitwa nani?
Mke mkubwa anaitwa Bi Fatuma. Mke mdogo anaitwa
Majina yao kamili, Fatuma nani?
Fatuma Rafaeli.
Mbona kama jina umesahau?
Sasa bamkwe tena, bamkwe tunajua bamkwe sio mara nyingi nakuwa naye. Sio mara nyingi nakuwa naye, kwa hiyo jina.
Okay, Fatuma Rafaeli. Wa pili anaitwa nani?
Wa pili anaitwa Bi Aisha.
Aisha nani?
Aisha Pius.
Aisha Pius.
Na
Wa tatu?
anaitwa Mariam Manota.
Mariam Manota.
Yes.
Ah, okay. Sawa. Ni kweli kwamba wake zako hao wote walibadilisha dini kuwa Waislamu?
Hiyo ni kweli. Walibadilisha dini wakawa Waislamu kwa sababu niliwakuta wanasali dini kidogo tofauti, walikuwa ni Wakristo wanasali Roman Katoliki.
Okay. Na wote ni wenyeji wa hapa mkoa wa Mpanda, wa Katavi?
Sio wote, sababu bi mkubwa ni mwenyeji wa Kigoma, ni Muha. Lakini Bikati yeye ni mwenyeji wa Mpanda hapa, lakini sio mzaliwa wa hapa.
Okay.
Ni Mfipa, mtu wa Sumbawanga.
Okay.
Huyu bi mdogo na yeye ni mkazi wa hapa lakini sio mzaliwa wa hapa. Ni mzaliwa wa Tabora, maeneo ya Nzega.
Aha. Lakini wote walikutana nao kwenye mkoa wa Katavi.
Wote nimekutana nao kwenye mkoa wa Katavi.
Okay. Na walibadilisha dini muda gani kabla ya kufunga ndoa?
Mwanzo kabisa nilipoanza kuwatafuta ndio nilianza kuandaa taratibu za kubadilisha dini, na wao walikubali kwa sababu nilipokuwa nawatafuta niliwaelekeza kabisa kwamba nawatafuta kwa niaba ya kuoa, na mimi ni Muislamu na nyinyi ni Wakristo, inakuwaje? Basi taratibu zilianza pale pale, lakini sio kwamba taratibu zilipoanza basi siku hiyo wakabadilisha dini, hapana. Taratibu zilipoanza wenyewe wakafanya maandalizi ya kuanza kubadilisha dini. Ndoa ilivyokaribia tayari wakawa wameenda kusilimu na wakawa Waislamu.
Aha. Kwa hiyo ndoa walibadilisha dini siku ngapi kabla ya ndoa?
Mwezi mmoja kabla ya ndoa
Okay. Sawa. Na wameshaanza mafunzo ya.
waishaanza mafunzo na sasa wanaendelea vizuri, madrasa wanahudhuria.
Okay. Okay. Katika tafuta tafuta zako zote, mabinti wa Kiislamu uliwakosa kabisa.
Tuseme tu mimi katika kuchagua au kupenda huwa napenda sana Wakristo.
Hela ipo au unaoaoa tu? Hilo ni swali ambalo watu wameuliza, wamelirudia kama mara 100 hivi. Kila eti hela ipo au unaoaoa tu?
Hela ipo. Ni sawa, hela ya kula ipo. Sio kusema eti hela ya utajiri. Hapana, hela ya kula, kuilea familia yangu na kukidhi mahitaji yangu pamoja na wake zangu ipo. Kwa sababu nia ninayo, nguvu ninayo, naamini naendelea kutafuta, tutafanikisha.
Okay. Miaka ya nyuma kabla ya kufunga ndoa, katika ujana wa kutafuta, ulishawahi kuwa na girlfriend zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja?
Hapana, haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea. Yaani una mademo, wanasema una mademo watatu wanne.
Haijawahi tokea. Haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi tokea.
Ulikuwa mtu mwaminifu kabisa.
Kusema kwamba yani tuseme swala zima la kuanza kutafuta wanawake Ilichukua muda mrefu mimi kuishi na wanawake.
Mm.
Kwa sababu nimeanza kutafuta wanawake na miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20 ndio nikaanza kutafuta wanawake.
Mm.
Na wanawake tuseme kwanza nilikuwa na asili ya kuogopa.
Mm.
Lakini vile vile wanawake nilikuwa nawaheshimu sana. Nilikuwa napenda kuamini kauli zao na maneno yao wanayoongea.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba mwanamke atachonieleza basi ni sawa. Kwa hiyo nifuate kile kile. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kuwa mwanamke akinieleza, tukipeana ahadi, lazima yake nitimize ahadi aliyonipa.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naamini kile kitu anachoniambia.
Mm. Okay. Unasema ulikuwa unawaogopa. Ni mwaka gani uliacha kuwaogopa?
Yes. Wanawake nimeacha kuogopa.
Mm.
Nimeacha kuogopa wanawake mwaka sasa itakuwa ngapi?
Mm.
Baada ya kuoa mke wa kwanza, sawa?
Mm. Mm.
Baada ya kuoa mke wa kwanza nimeishi naye, wanawake naishi naye hivyo hivyo, yani naishi kwa mwanamke kwa kumheshimu sana, kwa kumuogopa sana, lakini naamini kile anachoniambia.
Mm.
Baada ya kufariki mke wangu wa kwanza, nikaendelea kuwaheshimu, nikaendelea kuwaogopa, lakini vile vile nikakaa, nikaoa mke mwingine, nikaenda hivyo hivyo na waheshimu na waogopa.
Mm. Mm.
Lakini baada ya siku nikasema hapana, hao wanawake, kwa sababu mambo mengi niliyokuwa nikiangalia wanaoyafanya, yani machache sana ambayo ilikuwa ni ya ukweli.
Mm.
Ili mengi ilikuwa ni yani ahadi zao yani hazifiki. Mimi ahadi zangu wanazoniambia zinatimia, ila zao hazitimii.
Mm.
Nikaona kumbe hapana, niache. Ni muda kidogo, baada miaka kama 10 nyuma iliyopita.
Okay. So kilichokuwa kinasababisha wewe uogope wanawake ni nini?
Cha kwanza kabisa nilikuwa sipendi kupiga nao story sana. Yani story, yani kukaa tu kupiga story na wanawake kwa muda mrefu nilikuwa naona aibu.
Mm.
Alafu kitu cha pili, mimi nilikuwa mkorofi. Nilikuwa mkorofi sana.
Mm.
Napenda sana masuala ya kupigana pigana ngumi nini. Sasa sitaki kabisa mimi kusogana na wanawake sana, mazoezi nini sana, lakini sitaki, yani sana ni hicho.
Mm. Mm.
Nilikuwa mkorofi yani.
Okay. Sawa, pole sana. Kumbe ulikuwa una mke na alifariki.
Ashafariki mke wangu wa kwanza.
Ndoa yako ya kwanza unaingia, mke wako wa kwanza ulikuwa na miaka mingapi?
Ndoa yangu ya kwanza nimekwambia nilikuwa na miaka 20.
Miaka 20. Okay. Baada ya huyo ulifunga naye ndoa?
Hapana, sikufunga naye ndoa. Nilienda nyumbani kwao nikaomba mke, nikatoa kidogo mahari.
Mm.
So mahari walinipangia shilingi 400,000, nikatoa shilingi 100,000, nikaomba mke, nikawa nimepewa.
Mhm. Mhm. Okay. Alikuwa Mkristo pia?
Anaye kwa Mkristo.
Okay. Hiyo ni mwaka gani?
Kitambo kidogo, ni muda kidogo, sikumbuki ni mwaka gani.
Eh. Miaka kama sasa una miaka 35 na maisha miaka 15 nyuma.
Miaka 15 nyuma.
Ya, hiyo ni 2000 na hiyo.
2000 na.
Okay. Sawa. Na mke wa pili ukamuoa mwaka gani?
Mwaka huo, yani mwaka ukuisha.
Baada ya kufariki huyo mwingine.
Baada ya kufa, kwa sababu baada ya kufariki mke wangu, tuseme kwamba yani kwa kichwa changu nilikuwa naona kama vile kuna vitu fulani vinaingia.
Mm. Mm.
Ila mimi yani pasa mimi kuelewa, ila watu ambao kwa waliokuwa wananizunguka, yani jamii, walikuwa wanasema kwamba huyu anakoendea anaendelea kuchanganyikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tufanyaje, tumtafutie mwanamke. Kwa hiyo mke wa pili ni kwamba nitafutiwa.
Yaani ulikuwa unachanganyikiwa kwa sababu gani?
Yani naweza kama tuko hapa, nyinyi mlizokuwa mnaongea, mimi nikawa siongei. Au tunaongea mada nikasahau mada hiyo nikaanza kuongea mada nyingine. Umeona? Kumbe mawazo yangu yanamwaza nani?
Kwa sababu gani? Eh.
Yanamwaza mke wangu pamoja na mtoto, kwa sababu alianza kufariki mtoto ndani ya mwezi huo akafariki mama yake.
Ah. Ah, pole sana.
Kwa hiyo nikawa na mambo mengi kichwani. Alafu nikilala usiku tena namuota.
Mm.
Maana naona nasikia sauti ya watoto kanalia uvunguni, kwa hiyo mchana nakuwa yani siko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo
Ilikuwaje akafariki?
yule mwanamke wakati namuoa alikuwa anakohoa.
Mm. Mm.
Na hicho kikohoa ndio kiliendea moja kwa moja, kumbe alikuwa na karimi ndani. Kale karimi karibu vimba vimba, ikatafuta dokta akaja akamkata.
Mm. Mm.
Baada ya kumkata akapumzika kidogo, ndio akaendelea sasa kuvimba zaidi. Kwa hivyo vimba zaidi ilikuwa akawa na ulimi mbili.
Ah. Mm.
Ulimi wa juu na wa chini. Ule wa chini ukaja ukafunga pumzi, akashindwa kupumua. Ndio kifo chake kiliendea hivyo.
Na mtoto alifariki kwa sababu gani?
Baada sababu mama yake alikuwa anakohoa sana.
Mm.
Baada ya mama yake kukohoa sana, kile kikohoa kikamwambukiza mtoto.
Mm.
Kwa hiyo mtoto alikuwa bado mdogo, alikuwa hajamaliza hata mwezi.
Mm.
Kwa alipoanza kukohoa mapafu yake Yaani kikohozi mapafu yakazidiwa.
Mm.
Kwa hiyo pumzi yake ikakata akawa amefariki. Kwa hiyo daktari alituambia kwamba kikohozi ndio kimesababisha mtoto afariki.
Mm. Okay. Ah, pole sana. Na mke wa pili pia naye alikuwa Mkristo.
Mke wa pili naye vile alikuwa Mkristo.
Mhm.
Alikuwa Mkristo, nimemkuta anasali kanisa AGT.
Mm.
Basi siku moja palikuwa na mkutano wa Injili, nipita mitaa pale kwenye Injili, nikaona wanawake wanakwaya wanacheza cheza kwaya na nini.
Mm.
Nimekaa pale nimetulia naangalia, wakaambia vipi huyu mwanamke umemuona?
Mm.
Nikasema eh, nimemuona. Unasema tukuitie? Nikasema hata kama mkiniitia mimi saizi nitaongea nini?
Mm.
Mimi saizi na mambo mengi. Kwa sababu basi tulia. Rafiki yangu mmoja akaenda akaongea naye, alipoongea naye baada ya mkutano wa Injili kuisha akamleta, bwana huyu hapa mtu mwenyewe huyu hapa ongea naye.
Mm.
Akasema mimi cha kuongea yote kile sina.
Mm.
Kwa kama wewe una cha kuongea ongea naye. Akasema basi tulia. Jamaa yule rafiki yangu binamu yangu akaongea naye akamuelewa.
Mm.
Jioni mida ya saa 2 akaja naye nyumbani akamleta.
Okay.
Alipoleta nyumbani, mama watoto akasema kama mimi hapa nimekuja hivi ndio nimekuja jumla.
Mm. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Okay. Ukaunganisha.
Akawa mke alipokuja hivi ndio kama amekuja moja kwa moja. Kwa hiyo kitu nilichokifanya pale kesho yake sasa ndio yule yule binamu yangu akaniambia twende, twende, twende kwao.
Mm. Mm.
Mke kabaki nyumbani. Tukaenda kwao tukajitambulisha, karibuni karibuni, sisi tumekuja. Yule binti alio binti wenu hapa mnamuona? Hapana hatumuoni. Basi yupo kwetu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tunaomba kuzaliwa hapa.
Mm.
Wakatupiga chaji shilingi 30,000 tukalipa.
Mhm.
Tulipolipa shilingi 30,000 wakatupangia mahari. Tukaomba muda tukatafuta mahari ilikuwa shilingi 200,000.
Mm.
Nikapeleka.
Ukapeleka yote.
Nikamchukua shehe tukaenda naye pale, tukapeleka shehe, tukapeleka mahari, tukapeleka mahari, tukaomba ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Tulipoomba ndoa, tukafanya maandalizi ya ndoa, lakini haikuwa riziki, hatukufunga ndoa.
Okay. Kwa hiyo mke wa kwanza mahari yake ilikuwa 400,000, ukalipa 100,000. Yule wa kwanza. Wa pili 200,000 ukalipa yote.
Mke wa kwanza mahari yake nikalipa yote.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka sasa hivi umepitia kwenye kuwa na wake watano kama sijakosea, na hawa watatu wapya.
Yes, wake watano.
Wake watano. Okay, hawa watatu wapya mahari zao zilikuwaje?
Bi mkubwa nilizungumza naye.
Mm.
Baada ya kuzungumza naye kwanza ni sheria ya dini yetu ya Kiislamu inatakiwa mwanamke mwenyewe apange mahari.
Mm. Mm.
Sasa nilizungumza naye nikamwambia kwa kulingana na uwezo wetu tulionao, bwana mimi nitakuposa shilingi 500,000.
Mm. Mhm.
Unasemaje? Akasema basi sawa, mimi nimelizia. Umelizia eh.
Mm.
Basi wapigie simu nyumbani, kwa sababu nyumbani kwao ni Kigoma na tarehe za harusi, kwa sababu nimelipa mahari, tupo kwenye harakati ya ndoa.
Mm. Mhm.
Kwa akawapigia simu kwao, akamwambia bwana mimi nataka nifunge ndoa, ila mume wangu ambaye ni mchumba wangu ambaye ni mume wangu mtarajiwa, mahari alionayo ni shilingi 500,000.
Mm.
Mnakubali kuipokea? Wakasema ndio. Akasema basi sawa. Wakawatuma watu wakuja kuchukua mahari. Siku amekuja siku ya harusi ndio siku ambapo tumewakabidhi mahari. Kwa wamekuja kwenye harusi, mahari zipo kutoka Kigoma.
Wamekuja kutoka Kigoma.
Wakafika wakapewa kwanza mahari, ndio tukaingia kwenye ndoa.
Eh. Okay, lakini yeah, okay, mke mkubwa wazazi wake wapo ndio unasema walikuja kwenye harusi.
Naam.
Okay, sawa. Ehe, mke wa pili?
Mke wa pili yeye kwanza kabisa
Mm.
alikuwa anakaa hapa mjini, alikuwa anakaa kwa dada yake. Ila wakati nataka kumuoa nikamwambia siwezi kukuchukulia hapo kwa dada yako, nenda kwanza nyumbani.
Yeah. Yeah.
Akarudi nyumbani kwao kijijini kabisa huko.
Ehe.
Alipoenda kijijini kule na mimi nikamfuata, nikapiga hodi, akatukaribisha, akatupangia taratibu za pale, kishika uchumba shilingi 30,000 na vitu vingine vijagabure tukatoa.
Mm. Mm.
Wakahitaji kutupangia mahari.
Mm.
Nikasema hapana, hatujakuja kwa ajili ya hilo. Si kwa sababu tumeshapiga hodi tu hodi, tumefahamika, tunaomba tukajipange. Nikabidhi mke nikajipange.
Mm.
Kwa hiyo nikabidhi mke kabla hujanipangia mahari. Nikaja nimeishi naye, baada ya kujifungua mtoto tumepanga taratibu za ndoa, zimeanza kukaa sawa, mipango imekaa sawa, nikasema basi kumbe bado kama harusi siku 5.
Mm.
Bado kama zibaki kama siku 10 hivi harusi ifike.
Mm. Mm.
Ndo nikaenda sasa kupangiwa mahari. Bana wazee, nimekuja hapa nataka mnipangie mahari. Wakasema hapana, sisi tunafuata taratibu zenu.
Mm.
Sisi hatuwezi kupanga mahari. Wewe na mke wako ndio mpange mahari. Nikasema hapana, kwa sababu mimi namuoa yeye na yeye ndio mke wangu, anipangie mahari yeye mwenyewe.
Mm.
Mke wangu akanipangia mahari, bana mimi naolewa kwa shilingi 800,000.
800,000. Sasa basi kumbe sawa. Kwa sababu yeye amesema uchumi wangu anauelewa. Sasa mimi nikisema nipunguzie wakati yeye ndio anatakiwa nipunguzie ni kosa.
Mm.
Mimi nitalipa hiyo hela.
Mm.
Nikatoa nusu, ikabakia nusu. Kwa mpaka saizi bado nina deni.
Una deni.
Hela mahari.
Okay. Huyo mke wa pili huyo.
Mke wa pili.
Mke wa pili wazazi wake wako hai?
Wazazi wake wote wako hai. Mama yupo Kigoma, baba yuko hapa hapa Mpanda.
Yuko hapa hapa. Babake lakini hakuja kwenye harusi.
Hakuja kwenye harusi ila alituma mwakilishi.
Okay.
Yes.
Na mke wa tatu?
Mke wa tatu huyu.
Mm.
Huyu mke wa tatu mahari yake ilikuwa ni shilingi milioni 1.
Mm.
Lakini sikupanga naye yeye, nilipanga na mzazi wake.
Mm.
Alafu hatukukaa kikao kuijadili sana kwa sababu tukutana tu barabarani.
Okay, hakwenda nyumbani kwao?
Tukutana barabarani mzee tukaongea kwamba mzee mimi bwana nataka nizaliwe kwako. Kwa sababu yeye ni Msukuma na sheria ya Msukuma mkishaongea mipango mkizikiisha zimeisha hizo.
Mm.
Kwa mzee mimi nataka nizaliwe kwako. Nataka uzaliwe kwangu, wewe unamuoa nani? Akasema namuoa mwanao Mariamu. Akasema Kwa hiyo mahari mzee shilingi ngapi? Akasema wewe bwana andaa milioni 1.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo
Mm.
naye akaniambia andaa milioni 1, nikaanza kufanya maandalizi. Ilipopatikana milioni 1 nikapeleka.
Mm. Okay. Sawa. Sasa nataka nifahamu kwenye harusi baba mzazi kutokwenda kama ni nzito kidogo, unless kama angekuwa anaumwa au yuko kitandani. Huyo mke wa pili na mke wa tatu pia wazazi wake wote wako hai,
Wote wako hai.
lakini hawakuja kwenye harusi.
Hawakuja.
Of course kikawaida kawaida hiyo sio kawaida. Yaani kama baba yuko mzima na nini ashindwa kuja kwenye harusi na yuko kwenye mkoa. Wako wapi wazazi wa mke wa tatu?
Wazazi mke wa tatu wapo kijijini Kasekese.
Mm.
Ila ni hapa Katavi.
Ambao ni hapa hapa Katavi.
Ila kidesturi zake yeye mwenyewe kwa maandalizi jinsi alivyokuwa ameyafanya, yani alivyokuwa ameandaa kabla ya harusi.
Mm. Mm.
Alisema yeye hawezi kuja.
Nani?
Mzee mwenyewe. Yeye hawezi kuja huku kwenye harusi kwa sababu ana kazi nyingi za kufanya, lakini vile vile kabla ya yeye kuja ana wawakilishi.
Mm.
Yaani tukio linalo kumfanya yeye kutoka kule kuja kwenye huku kwenye ndoa lio tukio kubwa zaidi ya hili.
Mm. Du.
Ana wawakilishi ambao kwa wanaweza, yani yeye akiwepo, yani yeye akiwa hayupo ni kama vile yupo.
Kuna eh. Eh.
Kwa hiyo wawakilishi aliwatuma kwa sababu ana watoto wengi, ana wadogo zake, ana mama yake mzazi alikuja.
Mm. Mm.
Umeona mama, yani bibi yetu.
Mama mzazi wa mke wa tatu.
Mama yake, mama mzazi wa baba mkwe ambaye kwa sisi ni bibi alikuja.
Mm. Ah, bibi. Du.
Haya, shangazi yake alikuja, kaka zake wakaja, na baba yake mdogo alikuja.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni kama vile tu mzee yani alikuwepo yani.
Okay, lakini mzee alichukua mahari.
Mzee alichukua mahari.
Wazee wote walichukua mahari.
Wote walichukua mahari.
Na wakati unakwenda kutoa mahari, walikuwa wanajua kwamba binti yao yupo kwenye ndoa ya wanawake watatu ndani ya siku moja.
Yaani wote
Mm.
wakati naanza kupeleka mahari
Mm.
kwa pande zote tatu walikuwa wanaelewa kama mimi na ninao wanawake wawili na kwenda kuoa mke wa tatu.
Mhm. Oh.
Ila ndoa ya wanawake, ndoa ya kufunga kwa siku moja walikuwa ielewi.
Mm.
Wamekuja kuielewa ndoa kama bado kama siku tatu mbele. Ndio nikawapa taarifa kwamba nafunga ndoa na wanawake watatu kwa siku moja.
Mm.
Lakini wenyewe walilipokea vizuri tu.
Wote kabisa.
Wote walipokea vizuri. Ila walichosema ni kwamba kitu kama hicho hawajawahi kukiona.
Mm. Haikuleta design. Unajua kuna zile kwamba hapana, haiwezekani, hapana. Na ukizingatia kwamba wale wametoka kwenye upande mwingine wa dini.
Hiyo hapana.
Eh.
Hiyo hapana haikuwepo. Hiyo hapana haikuwepo kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Nilikuwa nishaweka gingi. Nilikuwa nishatangulia kuweka gingi kwa sababu tayari wakisema hapana tena, wakati wao wanaelewa kabisa kwamba huyu kashatolewa mahari, na kama ametolewa mahari huko anakokwenda kuna wake wenzie, na kwa wale na wale wake wenzie hamna bi mkubwa wala bi mdogo.
Mm. Mm.
Baada ya ndoa ndo anapatikana bi mkubwa na bi mdogo na bi wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo jambo la ndoa wenyewe walilipokea vizuri kwa sababu walijua kabisa kwamba hao watu wanaenda kukaa sehemu moja. Ni vizuri wafunge ndoa ili atambulike bi mkubwa ni nani na bi mdogo ni nani. Kwa hiyo walilipokea vizuri.
Kwa haujaona dalili zozote za kususiwa.
Hamna dalili zozote kabisa za kususiwa nini.
Du.
Yaani safi safi.
Eh bana. Okay. Ukiangalia kwenye mahojiano yako ambayo uliyafanya, ulisema yule mke wako wa pili sasa ni kama vile umeoa wake watatu kwa mpigo ili kama kumkomoa yule mke wa pili. Ni kweli?
Hapana, sijamkomoa yeye.
Mm.
Ila nilikuwa nataka sio kumkomoa yeye.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka wanawake wengine wajifunze kupitia hili.
Mhm.
Nilitaka wanawake wengine wajifunze kupitia hili kwa sababu kitu nilichokuja kugundua, ukishakuwa na mwanamke mmoja ni tatizo kidogo kwa upande wangu, lakini ni tatizo kidogo kwa sababu anaamini kabisa kwa vyovyote vile, yani kwamba hamna mwingine, kwa sababu mimi nishaolewa hapa tayari, nimeziba milango zote.
Mm. Ndio. Mm.
Mlango wa kulia nimefunga na wa kushoto vile nimefunga, hapa kwingine hamna. Sasa ndio maana nikaona kwa sababu yeye nimeachana naye mmoja, kumbe bado kuna nafasi tena, naweza nikachukua hata wengine watatu.
Mm.
Sasa kwa hiyo nikaacha nafasi.
Kutokana na dini yako.
Niacha nafasi kwa nikaacha nafasi kwamba anaweza kataji kurudi akawa nne. Au la, akiendelea kuchelewa tayari ni nafasi inazibwa kabisa.
Mm. Okay. Kwa hiyo mlitengana ukiamini kwamba yeye ndo amekukosea.
Kwanza kutengana kwetu mimi na yeye hatukukosana eti kwamba tumekosana kwamba sasa kwamba tutengane.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Yaani yeye mwenyewe tu binafsi alichukua maamuzi kwamba mimi naenda kukaa nyumbani kwetu, wewe baki kwako, wewe baki kwako, kwa sababu ni nyumba yetu ambayo kwa mimi na yeye tumejenga. Ila akasema kwamba hapana, mimi bwana hapa mimi sikai, naenda kukaa nyumbani kwetu. Naenda kukaa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukitaka ukinikumbuka njoo kwetu.
Mm.
Ila mimi hapa kwako sikai. Hai, na mimi nikasema kumbe kama ni hivyo basi haina shida, tunafunga nyumba hii.
Mm.
Tukafunga nyumba, mimi nikaja palikuwa ni kijijini, nikatoka kule kijijini nikaja hapa mjini, nikaendeleza maisha mengine. Lakini nikaona kama vile bado anaendelea kunitesa kwenye roho yangu, nikawa narudi mara kwa mara
Mm.
kumchukua, bwana njoo nyumbani, anielewi. Nikasema haina shida, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana, ngoja nimfanyie fujo.
Mm.
Nishafanya fujo kama mara tatu mpaka mara nne, mpaka wakamata askari waniweka ndani.
Mm.
Nikasema mimi mnaniweka ndani bure, mimi nataka mke wangu. Mwanamke ukimuuliza unaenda nyumbani kwako, anasema mimi siendi.
Mm.
Hauendi kwa sababu gani? Mimi nakaa nyumbani kwetu, nitarudi nyumbani kwangu nikitaka.
Mm.
Yaani paka akitaka yeye mwenyewe. Nikasema kumbe haina shida.
Mm.
Kwa hiyo yote kwa yote nilichokiamua zaidi, kumbe hapa taendelea kupoteza muda, bora nihame kabisa.
Mm.
Nikahama kabisa, nikahamia mjini, na ndipo nilipoanza kutafuta wanawake wengine kwa niaba ya kuoa.
Mm. Ah. Okay. Sawa, na toka umeoa wanawake watatu kwa mpigo, yule mke ambaye alikutangulia amekupigia?
Simu yeye nipigia, tunazungumza vizuri, tunacheka. Yeye niuliza tu kwamba vipi umeamua kuoa kabisa wanawake watatu wote kwa pamoja? Nimeamua. Kadi vipi, harusi unanipa? Nikasema kadi siwezi nikakupa mimi kadi, kwa sababu wanaogawa kadi sio mimi. Kamati yenyewe ndio inaogawa kadi.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kadi ni wapigie simu kamati wakuletee kadi, ila mchango wake ni shilingi 25. Ukija wawili shilingi 50,000.
Mm.
Akasema basi sawa, mimi nitatoa. Sasa na imani kadi ikumfikia, na hata kama ingemfikia asingetoa, kwa sababu alikuwa ananiuliza tu. Ila kwenye mazungumzo, kwenye story, kwenye maisha tuko vizuri, tunaongea, tunacheka na tunajadiliana mambo mengine tu
Mm. Hata baada ya kuoa?
hadi baada ya kuoa.
Okay. All right, sawa. Okay, sawa. Na mchakato wa kutafuta hawa wanawake watatu ulikuchukua muda gani? Yaani ulianza kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani ukakamilisha?
Ni muda kidogo.
Mm.
Yaani ina muda kidogo kama miaka 4 hivi ndio taratibu za kuoa wanawake watatu nilizianza. Kama miaka 4 nyuma ndio nilianza kuandaa utaratibu wa kuoa wanawake watatu, lakini sio kama niliwatafuta wote kwa pamoja pap nikawa nimewapata, hapana.
Mm. Mm.
Nilipompata yule wa kwanza nilizungumza naye, nilipomueleza nikamwambia bwana mimi nataka nikuoe, akakubali.
Mm.
Alipokubali, lakini nikamwambia bwana mimi bado naendelea na changamoto ya kutafuta mwanamke mwingine, kwa sababu mimi lengo langu nahitaji kufunga ndoa. Na ninapofunga ndoa sitaki kufunga ndoa na wewe peke yako. Nataka nifunge ndoa na wanawake wanne, ila
Mm.
kwa wewe peke yako nikisema nifunge ndoa na wewe hapana, haiwezekani. Akasema hapana, tufunge tu mimi. Nikasema hamna, mimi nataka wane. Nataka wane. Yeye basi anaichukulia kama vile masiala yani.
Mm.
Akasema basi sawa. Tumeenda hivyo, tumeishi. Ndio nikaja nikapata huyu mwingine.
Mm.
Nilipopata mwingine nikamweleza bwana tayari mimi nishapata mwingine. Kwa hapa tunachokisubiri sasa tuendelee, niendelee kutafuta.
Mm.
Kweli Kweli amekaa muda akaja akamuona na watu wakamwambia tayari kashapata mwingine. Kwa hiyo ikabaki ni kwake. Basi mimi niache, tuachane. Akasema wewe bwana, mimi haina shida. Wewe ukiniacha au tukiachana sio shida. Tukiachana tutatafuta tena mwingine na huyu aliopo atakuwa wawili, tutafunga ndoa. Taendelea kutafuta wengine tena tutafunga ndoa. Akasema sawa. Kwa hiyo aliendelea kusema maneno huku naendelea kuwa naye. Mwisho wa siku nikatafuta tena mwingine. Kwa hiyo nilipotafuta mwingine yule bi mkubwa akashusha pumzi kwa sababu ilikuwa juu. Akashusha sasa. Akasema kumbe alichokuwa akisema ni kweli. Sasa kumbe na huyu aliyokuwa amepatikana naye ngoja achemke kidogo. Akasema mtaachana. Akasema hamna, hatuwezi kuachana kwa sababu kwa upande wangu mimi hamna shida. Labda wewe kwa upande kama tutaachana ni kwa sababu yake, sio kwa sababu yangu. Basi ndipo wapata hao maeneo watatu, nikasema sasa haina haja ya kusema kwamba nisubiri kwamba tena na mwingine apatikane wanne. Hapana, kwa nikamilishe kwanza ndoa na hao watatu, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hiyo ndio sasa, na vile vile sikuambia kwamba moja kwa moja kwamba bana tunakwenda kufunga ndoa. Ndoa ya wanawake watatu. Hapana, sikuambia. Kila yani mimi nilikuwa busy na mambo yangu na wao vile vile walikuwa wanaendelea na issue zao. Nilichowaambia kwamba kila mmoja ananiambia bana ndoa tarehe fulani, na yule anamwambia ndoa tarehe fulani. Sasa ile ule muda na wenyewe kuniuliza kwamba hiyo ndoa inafungwaje na wanawake watatu, walikuwa wananiambia bwana kama leo tunakwenda kuna nili kwa fundi cherehani akakupime, na mchukua mmoja anakwenda kupima nguo na kitambaa kinabaki cha sample kule kule, na mchukua tena mwingine tena nampeleka tena kupima kwa fundi yule yule, na ile gauni ambaye gauni bwana la mke mwenzio hili.
Kwa fundi yule yule.
Ah, ndio ile ndio ambayo tunafunga watatu. Eh, ndio hili. Haya basi sawa. Na mwingine tena wa mwisho nikaenda ya wakati tunaenda kununua viatu ndio nilibeba wawili.
Ndio waliobeba wawili.
Haya wawili.
Na ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanakutana.
Na ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanakutana wawili. Wamekutana vipi? Safi safi, wakasalimiana. Akamwambia twendeni dukani. Fika dukani wakachagua viatu, kwamba naombeni mchague viatu ambavyo kuwa mnaviona kwamba hivi viatu mkivaa mtapendeza. Basi wakachagua, wakachagua, akamwambia bado mmoja mchagueni. Sasa nyinyi mtakiwa mchagueni mwenzenu kwa sababu mwenzenu mtoto mdogo. Wakaanza kuchagua, wakamchagulia hivi vinamfaa, hivi vinamfaa. Nikapeleka kwenye maboksi, nikawa nimeleta nyumbani. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa hivyo. Mwisho wa siku sasa imefika tarehe yenyewe, nikamwambia bana tarehe si unajua imeshasogea, tunakwenda kufunga ndoa wote kwa wakati mmoja. Akasema hiyo ndoa ya aje? Akasema hiyo ndoa bana, hiyo ndoa ipo, ila mimi na wewe hatujawahi kuiona. Anaifahamu hiyo ndoa ni shehe. Na shehe ndo atakayekubali kufunga ndoa, kufungisha ndoa, na shehe ndo atakayekataa. Ila sisi tunakwenda kufunga ndoa. Ndio nishamuuliza shehe, shehe akasema shehe, yani pale tunapachana dakika 10 tu. Inafungwa tena ndoa nyingine, dakika 10 ndoa, dakika 10 ndoa. Nikasema basi sawa. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza, asilimia kubwa alikuwa ananiuliza wote, kweli ndoa ya watu watatu? Akasema yeye. Kwa hiyo ilipofika muda akaona kwamba mchoraji wa hina amefika, akawachora wakapendeza. Wamemalizika, tunaenda kufunga ndoa. Ndio wakaamini sasa. Walivyoamini kwamba ndoa ya watu watatu ipo kwa siku moja, ndio maana kilichokuja kutokea ukumbini. Wakawa na furaha kwa kitu ambacho kwa hawajawahi kukiona. Afu tayari kile kimeshatokea.
Hiyo ni episodi ya kwanza tu ya mahojiano na Athumani, mwanaume aliyeoa wake watatu ndani ya dakika 30 kwenye mji wa Mpanda, Katavi, umbali wa kilomita 1185 kutoka Dar es Salaam. Endelea kupita kwenye YouTube ya Millard Ayo kuitazama sehemu ya pili ya mahojiano haya, ambapo kwenye episodi hiyo ya pili tutafahamu kwa mara ya kwanza wake hawa watatu wanakutanishwa kwa pamoja ili kuwaje.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mtihani kwao.
Athumani anataka kuanza kumjengea mke mdogo nyumba. Kwa nini aanze kwa kumpendelea bi mdogo? Kuna kitu gani kingine ambacho amewazidi hao wengine mpaka kuanza kujengewa yeye nyumba?
Kwa kichwa changu sana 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 huwa sipendi kelele. Hususan kelele za wanawake huwa sipendi.
Kingine ni kwamba amemnyang'anya simu mkewe Bikati aitwaye Aisha Pius. Kwa hiyo sasa hivi ni siku kadhaa Bikati hapatikani kwenye simu yake. Sababu ni zipi na ndo kwanza ndoa bado changa?
Siuzi wala sivunji. Kwa sababu simu nakuwa nimenunua mimi mwenyewe. Na kwenda kuhifadhi ndani na asichukue kwa sababu tayari ile simu nimeiomba kutoka mikononi mwake irudi mikononi mwangu.
Ukiachia hii episodi ya pili, kuna episodi ya tatu ambayo itahusisha mahojiano na wake zake wote watatu kwa pamoja. Wanapendana alafu wamechangamka hao balaa.
Transporter.
Mwananchi.
Hakikisha umebonyeza subscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo ili usipitwe na chochote.